Usifanye maamuzi ambayo yanaweza kukusababishia hasara kwenye maisha yako. Fanya maamuzi ambayo yatakuwa ni mazuri. Kuna wakati mwingine unapitia, unaweza kukuta unatumika mbele za Mungu, unamtumikia Mungu. Unapotumika mbele za Mungu unakutana na hili, unakutana na hili, bado watu watakwambia mbona unapata hili, mbona hili umepata. Ayubu naye alipitia katika hayo. Maandiko yanasema kwamba kadri alivyokuwa anaendelea kumtumikia Mungu, shetani naye alileta majaribu, na hata wanadamu ambao waliokuwa katika wanaishi nao walikuja wakawa wanaleta ushauri sio mzuri, lakini Ayubu alisema katika Bwana tunapata mema na mabaya yote, jina la Bwana na libarikiwe. Alisonga mbele akafanya maamuzi yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi yaliyo bora. Ukikaa barazani pa watu wenye mizaa, watakusababisha wewe ufanye maamuzi yaliyo mabaya, maana wale watu wenye mizaa watakuwa wanazungumza mizaa yao. Siku ya kwanza utajisimamia, siku ya pili, siku ya tatu na wewe unaanza mizaa. Siku ya tatu ndio kabisa umeshaingia mezaa. Ukimwona mpendwa yule pale anakuja mbele yako, mizaa unaiacha. Akitoka tu unarudi kwenye mizaa. Hebu liangalie neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linakuongozaje? Neno la Mungu linapokuambia fanya hivi, neno hilo ni neno la Mungu, linakuelekeza mahali ambapo ni pazuri.
Asante kwa kutazama MMGTV. Subscribe, bonyeza like kisha alama ya kengele.